The principle of God.
Na walipoona kanuni za Mungu,
If it rejects the principle of God,
wakikataa kanuni za Mungu, itakuwa chini,
it is going to be down. Because what made it great,
kwa sababu kilichoifanya kuwa kuu ni kanuni za Mungu.
it is the principle of God. I can't, the one who regret time, if I remain.
You hear him?
Anaongeaka sana huyu baba huyu ni mshauri mzuri.
He speaks a lot in the group of the married people of this.
Tuna reconnaître presence yako bien. Nilikuwa nasema ke tusichelewe na tupoteze muda.
We are not going to delay and spend so much time.
Hivi tunaenda kuingia kwenye graduation.
We are entering into the graduation.
Neno tulishasikia tayari,
We've already heard the word.
na pamoja na ile hatutaweza enda tena mbali.
And together with that, we are not going to go far.
Tuna karibuni service mbili zitapita jioni ya leo, na kama umeingia kwenye mkutano hii usikie kungoja mpaka mwisho.
We still have two services to do. And if you've entered into this meeting, be here till the end.
Usikuwe na tabia ya kusema unatoka toka alafu unaenda.
Do not have a behavior of going to and fro.
Umekuja kuheshimisha watumishi wenyewe na wajakazi watatumwa ndani ya shamba ya kazi ya Bwana.
You've come to honor the servants and the maiden servants of God that will be sent into the garden.
Alors bila kuchelewa tunaweza presenter
Now, without delay, we want to present
iko 20e promotion ya Eden Bible College hapa Uganda.
the 20th promotion of Bible College.
Utakutana kama tukikuwa tunaangalia premiere promotion mpaka ku 20, utakomprendre kama kuna kitu kenye Mungu amefanya kwa ajili ya hii Eden Bible College.
You find that if we realize from the first promotion to this, there is something that God has done concerning this Bible college.
Hii promotion ilikuwa ina watumishi wenyewe walikuwa wanatumika.
This promotion had servants of God who were serving,
Mimi peke yake nilikuwa parmi ya wenyewe walikuwa nafundisha,
and I was among them that were teaching,
na tulikuwa pia na mwenye anasimamia programu hii ya masomo,
and we were together with the one heading this program.
anaitwa mtumishi wa Mungu Prophète Donatien,
He's called Prophet Donatien.
ndio mwenye alikuwa anasimamia na kupeleka hii promotion.
He's the one heading and taking this promotion.
Nataka ili kwamba asimame asalimu mkutano.
I desire that he stands and greets the congregation.
Alikuwa haiko ndani ya mwingine kwa un certain moment parce qu'il y a des exigences zilimhitaji akuwe nazo, na akaenda sehemu ya Kongo na tukaendelea pamoja na kazi parce que ni masomo.
He was not around. He had other things that took him, and he went to Congo, and we continue with the work because it's a school.
Mtu akikosa, hata Yesu alishaenda, mimi tunaendelesha tu.
Even though Jesus went, we are continuing.
Yes, alafu tulikuwa pia pamoja na mtumishi wa Mungu Ibrahim.
And we were together with the servant of God, Ibrahim.
Sahi kuna obligations zinamhitaji sahi.
Right now, he has been taken up by other obligations.
Tuliweza pita mu jury pratique,
They went through that,
tukasimama pamoja na mchungaji Reverend Pasteur Mbalambala Emmanuel, anaweza simama.
and they stood together with Pastor Emmanuel Mbalambala.
Tulikuwa pamoja naye kama vile ba membre de jury parce que iko mu 13e promotion ya Eden Bible College.
We were together as the jury because he was in the 13th promotion of Eden Bible College.
Tuna reconnaître présence ya batu wengine besikuweza kuona,
We recognize the presence of other people that were not able to see, and right now we present them.
tuliba présenter, il fallait tunaba présenter. Tuna reconnaître présence ya mama presidente Nyota Alisi, presidenti wa Femme Famille CCCU.
We recognize the presence of Mama Nyota of Femme Famille CCCU.
Tunapenda ule mama sana, iko parmi ya mama shujaa.
We love that woman so much.
Na kama wanasema unaongoza mama makanisa zote za Bakongoli, waangalie kichwa zetu sisi Bakongoli tunakuwa haya.
She's a heroic woman, leading all the churches of the Congolese,
C'est une icône tunapasha kuicelebrate.
and we need to celebrate her.
Tuna reconnaître présence ya Apostle Edo Saidi.
We also recognize the presence of Edo Saidi.
Présence yake, asante mzee, karibu sana.
You're welcome so much.
Ana yenjo mwenye kanisa ya MDR yenye kwa hapa nyuma hapa karibu ya mlango mwingine pale.
And he's the one leading the church next to us.
Tuna reconnaître présence ya Mama Bishop Nehemi.
We also recognize the presence of Mama Bishop Naomi.
Mama Esther Sifa, merci kwa présence yako.
Thank you for your presence.
Saa yenye bali présenter Reverend ama Bishop Nehemi, kama ulikuwa haukusimama, manake uende tengeneza mbele za Mungu wa Israeli mwali bafungaka mkwe ba bibi na Bwana.
When they were presenting Bishop Naomi, if you did not stand, you need to repent because you're a couple.
Parce que mama Museveni akiingia hapa sasa hivi akisema nata présenter président, atasimama, elle représente valablement disons le président.
When Mama Museveni comes, when they represent,
Sasa hivi balisema Bishop Nehemi haukusimama.
they say Bishop Nehemi and you didn't stand.
Ulikuwa tu pale.
You are just there.
Ulikuwa tu pale.
You are just there from us.
Alors, hii programme ilikuwa 20e promotion.
This program was the 20th promotion.
Ilianza na 10 personnes
It started with 10 people
na inamaliza na 7 personnes.
and it is ending with 7 people.
Bale biko mashuja parce que balianza à partir ya octobre na mpaka leo mu mars banenda kuhitimu kukamata vyeti vyao.
Those are heroes. They started in October till now in March when they are getting their certificates.
Alors, mwa ile programme tunakuwa na madame anakuwa chargé na maopération académique.
In that program, we stand with Madam, who is in charge of the operation,
Naangalia ma fiche des étudiants, na vérifier comment banakuya tout ça.
the files of the students,
Na kama ni pesa hiyo anaweza angalia ile kitu.
and also money she's concerned.
Na kama ni mami discipline hiyo anapasha weka discipline.
And also in charge of discipline, she's the one.
Iko inja na ushughulika kama vile mkadre ya preparation.
She's outside taking
Mwenye amjue atakuwa muona saa moya.
the one that doesn't know her, she will be introduced.
Bien, alors tunafanya hivi.
We are doing this.
Tutafanya kwanza bale baitidia bote basimame pale kwenye biko.
We are going to request all the graduates to stand.
Tuwaone
We look at them.
kuko wako wanaume na kuko wako wanawake.
They are men and also women.
Haikuwa facile uanze depuis octobre mpaka leo.
It was not easy. You start in October till today.
Alors kama tunaweza baona banaweza vala ile machapeau, ni kusema hii chapeau ze banavaa
If we see them putting on those capes, it means that the capes they are putting on
inamaanisha na ile toge banavaa kama ile kichwa zao zinafungwa kwa connaissance.
and the gown, that their heads are filled with knowledge.
Unapowaona kanisani mwako ama kukanisa batarudia, connaissance hii haiko fimbo banenda kubeba ku watumishi wengine kule,
When you see them in your churches where they will go back to, it's not as rod they are taking to other servants of God,
mais iko equipment banaenda beba pour que église ipate kuendelea.
but it's equipment they are taking for the churches to advance.
Na hii masomo haipanake huduma.
And this school does not give ministry.
J'ai vu beaucoup de serviteurs pasteurs banachanganyikiwa bamoya ndani ya mwingine ya Uganda,
There are some servants of God that are confused within Uganda,
banasema kwamba hii Eden Bible College iko na pana huduma.
that they are saying that Eden Bible College is giving people their calling or ministry.
Tunatumika kufundisha habari za kutumika muhuduma, mais hatupane huduma.
We give information of servanthood and nothing else.
Lakini occasion que ji présenter kama huyu anahakikishwa na kanisa lake na wanasapoti wanafika pour que tufanye kazi pamoja.
But if an
Je me lève pas comme Eden Bible College, mais je me lève comme Eden Ministry.
occasion comes up and one person is being given, we are moving like this.
Sasa tunaenda hivi, tutatembea hivi, tunaenda weza alika madame akwa nisaidie kwanza kidogo.
I'm going to invite Madam to come and help me a little bit.
Wakati niko namwambia atanisaidia juu ya pale, anisaidie juu ya kujere pale.
How to manage those people.
Wakati mimi naalika pia mtumishi wa Mungu Donatien anafika hapa tujere hii service pamoja.
As I'm welcoming the servants of God, Donatien also to come that we manage this service.
Tutapartir namna gani?
How are we going to take on?
Hii espace iko kidogo sana,
The space is not much.
na sasa tuko nafanya graduation,
And as we are graduating,
tunakwaka tunaevite usiweze pita hapa pour que mpatia kwanza busu desordre inaweza kuwa iko.
we usually invite that do not pass.
Kutakuwa temps yenye tutakuambia sogea njoo hapa sasa kuya uwapatie kado,
There will be a time that we shall call on you to come and give them gifts.
na ikiwezekana unaweza pia kuwapatia maua,
And if possible, you can also give them flowers.
na kama unaweza kuwa na beze takatifu unaweza ileta pia vile.
If you have a holy kiss, you can also give them.
Alors ile itakuwa iko kazi yenye itafanyika saa ingine.
That will be done later on.
Mais hapa nitafurahia tukamate quelques serviteurs wanaweza tusaidia kwa hii service.
But right now, I would like that we take a few servants of God to help us take on this duty.
Ukamate hizo zitoshe, tosha hizo zitoke mule. Alors tutapatia kama kuko mwenye anasimamia alikuwa na delegation ya CCCU,
If someone who was in charge of the delegation of CCCU,
iko délégué kwenye mkutano kama ana represente CCCU,
the one representing CCCU here in the meeting,
anaweza tusaidia apande kwenye stage.
could you help us and come on the pulpit?
Anaweza tusaidia apande kwenye stage.
Help us and climb on the pulpit.
Tutamwalika pia mnenaji wetu wa jioni wa leo ambaye ni Dr.
John Bolingo,
We are also going to welcome our preacher of today, who is John Bolingo.
anaweza pita
Can also come
ili kwamba aweze kuheshimisha hii programu yenyewe tuko ndani.
for him to honor this program that we are in.
Tunaweza kumwalika Apostle anaweza pita, Joshua.
We also welcome Apostle Joshua,
Tunaweza kumuita honoraire ambaye ni bishop honoraire wa CCCU mu makambi zote za Nakivale, anaweza pita Bishop Daniel.
also the honorary of CCCU, Bishop Daniel, to join too.
Tutakamata mama president parce que il faut mixer.
We are also going to take Mama President.
Mama president anaweza pita parce que kwa mama pale kuko upako yenyewe inaweza weza mwangika vile ya leadership.
There is an anointing that can flow of leadership.
Bien. Mama protocole Mimi, tusaidie tosha hii mama huwa kwanza, uzidegaje kwanza.
Asha Mimi, help us take the flowers
Wazee wasiweze shinda kisia kunini.
that the elders may not fail.
Alors nawaza juu ya fasi munaona nyi peke wazee tungelebapandisha nyi bote, tungebapandisha nyi bote hapa.
For space, we would have loved that all of you, you come here.
Nyi peke muone kama hata bapandisha wengine yule ya vichwa vingine.
Just see. We cannot make you climb on the heads of others.
Mtavumilia tu pale na mutulie katika Bwana.
You will remain there.
Yes. Okay. Alors ili iko kitu kimoja tunaweza weza eleza na
It is something that we can explain.
il faut tutie mwingine mama moja.
We also need to add another woman
Tutakamata mama mu ministere u mama iko juu mu kanisa ya Antiokia. Barnabas alishangalaka wanasikia sema muniwekee kando Paulo na Barnabas, akaitika mwenzao apite mbele, baite kwanza Paulo kisha bamuite yeye.
in the Church of Antioch that put for me aside Paul and Barnabas.
Donc utanivumilia ile kitu. Na pia tutakamata apôtre Edo, utanihurumia upite parce que hawezi kuwa pembeni yangu na tuko na mafuta moyo yuko na mwangika mwangika pamoja.
And we're also going to request Apostle Edo. You cannot be next to me and you have the anointing flowing.
Ujikaze tu, tutavurugana tu hapa tu.
We are just going to mix up here.
Yes, hata kule tunaweza ingia tu mais pourvu turasire que tuna maintenir.
Even be that side, their side.
Alors, comment tuta procéder?
How are we going to proceed?
Tutakamata ile ma vitabu jo ma vyeti.
We are going to get those books, the certificates.
Hivi vyeti vinaporte ako pia kitu wanaita envelope ya congratulation.
It contains also the congratulation envelope.
Mais nitaweza présenter makuru zenye zilisoma kwa hii level 1.
I'll present the lessons they took in this promotion.
Tulijifunza kuhusu habari za leadership biblique tome 1 na tome 2.
We studied about biblical leadership.
Tulijifunza kuhusu habari za counseling pastoral.
We also studied pastoral counseling
Tulijifunza kuhusu habari za homilétique communication.
and also communication
Tukajifunza comment donc à l'école du ministère.
and also the ministry for school.
Alors tukajifunza eschatologie. Tukajifunza pia namna gani kutimiza maono
And how to fulfill vision
na tukajifunza l'administration de l'église.
and also church administration.
Tunaweza ongoza kanisa namna gani?
How can we lead the church?
Alors hii document bataipata jioni ya leo.
This document, they'll get it today.
Hii école inakuwa kama tunaita école iko college, inabeba makuru zingine zeziko biblique mais hatuzitie kwa hizi programme zetu konazo hapa.
This school is a college. It takes other lessons that are biblical that we don't include.
Alors option yetu kwa iko théologie pastorale.
It is pastoral.
Ukimaliza hapa hawezi shindwa kama Mungu alikuita kuongoza kanisa.
If you're here, you cannot fail to lead a church.
Ukimaliza hapa hawezi shindwa kutimiza maono Mungu amekupatia.
You cannot fail to fulfill the vision that God gives you.
Ndio maana zile makuru ziko mule ndani.
Those lessons are there.
Ukijifunza hapa hawezi shindwa kuwa kiongozi mzuri.
When you learn from here, you cannot fail to be a good leader.
Ukijifunza hapa unaweza kuwa na urahisi ya kuweza kujua koma unaweza kufanya ma permanence ya counseling.
When you study from here, it will be easy for you to know how to conduct counseling.
Na pia vile vile hawezi shindwa kuhubiri kuhusu habari za nyakati za mwisho, kuhusu habari za eschatology.
And you will not fail to know how to preach the news of the end days.
Alors mwa hii tunasindikiza hii document.
And escorting that document,
Hii document iko relevé selon école zeziko anglophone. Ina relevé nini? Mwa hii inahitajika après les 6 mois, ile miezi misita,
after the 6 months,
tuliweza kurelever cote selon ya kila mwanafunzi kulingana na kitu tulikuwa naye.
we tested how much they've taken in as students,
Tulijifunza kuhusu habari za confidence, siwe iko Mwingereza sana ke Mfaransa, iko Mwingereza sana ke Mfaransa.
their confidence.
Vitu vingine mtakuwa naelewa kwamba akishindwa kuvieleza maana nishasema français. Tulijifunza habari za confidence.
They tested their confidence.
Donc tuliangalia mtu selon confidence yake mu leadership.
How their confidence is in leadership.
Tulimwangalia kuhusu habari za leadership yake.
How they lead,
Tuliweza kuangalia juu ya apparence yenye tunaweza ita personnel.
their appearance,
Tuliweza angalia integrité yake.
their integrity,
Tulijifunza juu ya dignité yake. Dignity.
dignity,
Tuliangalia koma anaweza kuifanya donc l'habileté au travail, ama namna gani anaweza kuwa anatumikia Mungu ama kusimama kutumikia Bwana.
how they can stand to serve God,
Bafaransa wanaita l'habileté au travail.
that conduct, ethics,
Sasa tulijifunza kuhusu habari za emotion, la stabilité émotionnelle, ama mtu kiongozi na maemotion.
emotional,
Tulikote yeye, sasa tuko namfundisha, tuko na mkote koma tuko namuona eske makuru ziko zinamchanger.
a leader with emotional stability.
Tuliangalia motivation, koma iko motivé mu appel na mu ministère yake.
How are they motivated in their calling and ministry?
Tuliangalia expression orale yake kama vile mtumishi mbele za kondoo atakuwa na hubiri.
How do they speak and address the congregation?
Tuliangalia ma relation interpersonnelle zake pamoja na watu wengine.
How do they relate with others?
Sasa kuko wengine unakutana kama iko mtumishi, saa iko hapa kwa école, anashuka pale kwa supermarket, anakamata jia yake na nini, anaingia pale, hata ongea na mtu, hata sema na mtu.
You may find some servants when they just go there to the supermarket, they will not speak with anyone, they will not do anything with anyone, and just come back and follow.
Sasa anamaliza anaingia tena nafuata. Mingi mingi ni makabila mbalimbali tukutana nazo zetu za Kongo.
We are different tribes of Congo.
Sasa ilifale ina changer ile kitu.
So that thing has to change.
Ana badala ya pale toka relever juu ya jury pratique.
And also the jury practice.
Hii document bataikamata jioni ya leo.
They will get that document today.
Sasa kwa heshima yenyewe tunaweza hitaji,
And in honor that we need,
utakamata deja gisi biko binapaniwa pale, unaenda napatia kila mtu moya moya na relever nyuma, moya moya na relever nyuma.
we are going to get them as they are there.
Kama tunaenea seti sijue.
I don't know whether we are 7.
Tunaenea. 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 Hapa tuko na cahier ya signature.
We have a book for signing in,
Utaweza ongeza na envelope ya congratulation.
and also add them the congratulation envelope.
Utawapatia kila mtu atatia nyuma ya document yake.
Everyone will put it behind the documents.
Hakikisha ziko 7.
Sure that there are 7.
Okay, alors kuko cahier iko hapa, iko livre d'or ya masomo.
There is a book for the school
Inabidi tuweze kusinye ndani.
that you have to sign in.
Anayesimamia masomo ambaye ni mtumishi wa Mungu Donatien
The one heading the school, who is the servant of God on earth,
ataweza kuongoza, ataongoza banafunzi balorea sabiko banasinye pale.
will lead the students as they are signing there.
Okay. Sheria mzuri pale isiweze. Voilà. Donc hapa tunaenea deja, kila mtu atapana, anaweza kuitwa sana, maliza itwa, tutakuwa napatia mtu yeye pekee anaita mtu wake, na unapita unaenda pale unasinye membele, usinye pale, unapite hapa.
Person can be called after they are being called. They call the person. You pass there, you sign. Before you sign, you come here.
Hii mkono iko kwa mafuta ya kazi ya ufalme,
Hand has the anointing of the kingdom.
iko mo mafuta ya moisson.
Has the anointing of...
Mais avant que je ne commence ce service, parce que tuko nenda libérer l'onction de la moisson, tutafanya service mbili.
Before we start that, we want to liberate the anointing. We are going to do two things.
Ya kwanza aba tutabatupa mshamba pamoja na wazee wa mwingine.
We are going to send them into the garden,
Ya pili tutakonsacrer mtu mmoja, je vais donner les raisons ya consécration yake,
and we are going to consecrate one person. And I'll give the reason for the consecration.
na ndakuwa niko loyal devant Dieu et je vais engager moi avec Dieu, avec le ciel et l'église.
Ile itakuwa ni service après hii kazi.
And it will be a service we'll do after this.
Me munipatie kitunga wanaita kitunga cha Thanksgiving ama action de grâce. Mkitia hapa.
The Thanksgiving basket to be brought in front.
Haiko ile, munitafutie banaandika ko Thanksgiving. Bataitia hapa. Yes. Alors ukikuya huku
When you come here, you greet us here.
unatusalimia hapa, unapita unasalimia hao wazee,
You pass through and greet the elders.
na mwenye alikuita
And the one that called you
atakusaidia kwamba kupatie ile cheti yako.
will help you and give you your document.
Na kamera hatuzitaki, sauf makamera zeziko autorisé, zeziko natumika na hii.
We don't want cameras that are not authorized apart from the one authorized.
Juu tukisema mwanze simama nyimbo tumkamate mafoto italeta embouteillage.
But if you all stand and start taking pictures, it will bring chaos.
Kama unaweza kamata kwa huko unazume, unazume huko autorisé, kusimama usimame pale uanze pita hapa, haitaleta heshima kwa wazee wetu bebiko hapa.
You can zoom from where you are, but standing, you start passing around. It will not bring honor to our elders who are here.
Alors sio kama kuko microphone nyingine baladeur.
I don't know whether there is another microphone
Kuna ingine microphone iko pale inaweza pita deja pamoja na wazee.
that can pass through with the servants of God.
Hakuna iko. Kama haiko mimi na pana hii.
If you came escorting a maiden servant or a servant of God, you can also bring and present your thanksgiving before God.
Kazi unaweza pita una depose shukrani zako mbele za Mungu wa Israel. Parce que mafuta iko nenda mwangika hapa, sasa unaweza shangala.
Because the anointing that will follow here is amazing.
Parce que upako tutatambulisha kama inafungua milango.
Now the anointing will identify where there are blocked doors.
Inabeba mtu kwa mbali kwenye angelo za Afrika. Okay, asante.
Thank you.
Tunapatia kama wengine biko hapa mko na masadaka, usikose zileta hapa sahi. Usikose sema oh no voilà sikupata muda, njoo sahi leta hizo pale.
Kisha kuko microphone moja.
Yes, okay, asante. Acha tukamate microphone hii.
Nous appelons l'étudiant Lokombe Toilie Papi.
Félicitations.
Ah, montrez là-bas. Geuka, geuka, baluka.
Ewa kule, ewa.
Simba.
Hapana. Hapana.
Panda sasa usalimia watu.
Kisha pite sasa usalimie wengine.
Salimia. Félicitations.
Huyu
Rwabenga Muzinga Henri Julien.
Félicitations.
Félicitations. Geuka baangalie. Kamata kwanza.
Kamata kwanza dokima yako. Kamata mzuri bwana. Kamera ikuye pale, c'est un jour nouveau. Saa zingine hii ni occasion yenye itaongeleaka na itapanua mipaka zake partout. Tuko naona watu wengine biko nalombewa madokima zao mbali. Asante. Kitu kile mimi nashangala mkutano, hatukwambia, tulikwambia tu usiweze toka kule kuyo.
The one thing I'm shocked in the meeting, I told you not to come here, but your ululating, your celebration, what did you come to do?
Mekelele yako, yowe yako, vigelegele ulikia fani.
Haleluya.
Amen.
Saa yenye dokta alianza sema watugawie,
When doctor said they distribute to us,
moro yangu nilikuwa naomba Mungu anisaidie nipate ya huyu mama.
in my heart, I request that
Félicitations. Mungu ni wa bien, amenipatia wewe hapa.
Félicitations.
He has given you to me.
Félicitations. Félicitations. Anasikia emotion. Ile ni mafuta iko naanza zunguka, hayaanza mwangika.
That's the anointing that has started to flow.
Yes. Salimia na kule.
Anamuita yeye, anasimama na karibu sana. Félicitations Saliboko Munga. Félicitations. Salimia wazee. Uko honore na bale bazee, palusicheze na bale bazee, biko na habari mingi ya huduma. Balishaona mingi bakikwambia hayo sahihi. Très bien. Tunaendelea.
We are continuing.
Esther Neema.
Félicitations. Hizi kamera msikwe kosa foto na mimi nisikose foto. Unaweza kutana mimi namaliza hapa mimi nakosa foto na hao wazee. Très bien. Félicitations mami.
Mefela Josephine.
Félicitations, félicitations. Panda kidogo. Ule mwenyewe iko nataka kutokea kule, tumekupatia deja secret. Si kusema hivi alitoka wa mwisho.
We have given you the secret, is not the one that came last.
Unaweza shangala kotasio yake pale, unaona deja saa moja iko ya ajabu sana.
You can be amazed. Document.
Okay, asante.
Amene.
Amen.
Heri mwisho kuliko mwanzo. Na mwenye hata piga mikono, maana mkono ingine iko mfuko ya saka mea mwenzake. Sasa ifo kila mtu apige mikono, chuka upige mbili, maana ingine iko naiba telefoni. Tunaita Mundeke Mihigo, shangilia, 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 shangilia mpaka wakati anafika na uko napiga mikono yako.
Félicitations.
Mbona ndiko na zabi? Mbona ndiko na katebe?
Ah.
Kama upige mikono uko naiba telefoni, piga.
Asante sana mama yetu kutufurahisha. Asante. Kama wale wanamaliza sinye,
If they finish signing,
nataka kule kama uko baimbaji baanze nipatia son.
if there are singers there, they can give me a song.
Malasie, malasie ya na unaendelea.
And you continue from there.
Nataka nione pale. Msogeze hii kitunga isogee kidogo. Msogee kidogo. Hivi njoo. Usifiji unakuwa nakamata hivi. Asante. Kama wamekamata image ile, Hakikisha envelope yako inasignifie congratulation.
If They've taken that picture. Ensure that on your envelope there is the word congratulations.